Ndugu waandishi wa habari, karibuni kwenye press kuelekea mchezo wa kesho Ihefu dhidi ya Simba Sports Club, na hapa tupo na kocha atatueleza, kocha wa Simba atatueleza maandalizi yake kuelekea mchezo wa kesho. Bwana Juma Mgunda, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Kocha, mmejiandaje kuelekea katika mchezo wa kesho tena mbele ya Ihefu?
Kwanza wale tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tumesafiri salama, tumefika salama jana usiku. Vijana wako vizuri. Tunacheza mchezo wetu wa kesho na Ihefu baada ya kucheza nao juzi. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini kabisa itakuwa ni mechi ya ushindani mkubwa, kwa sababu Ihefu ni moja ya timu nzuri, wamesajili vizuri especially kwenye dirisha dogo, wameimarisha timu yao. Kwa hiyo naamini kabisa ile mechi iliyopita ilikuwa imeshapita, na siku zote sisi walimu mechi ikipita basi imepita, cha msingi unaangalia nini ya kufanya iko mbele yako. Lakini tunaelewa kwamba uzito wa mechi wa kesho, ugumu wake, tunacheza na Ihefu wakiwa nyumbani na tumetoka kucheza nao, sisi tumepata matokeo yalikuwa mazuri dhidi yao. Kwa hiyo naamini kabisa kwa maelekezo ambayo tumeyafanya sisi technical bench ya Simba pamoja na mwalimu wetu Robertinho ni kwamba tunachukulia mchezo huu kwenye uzito hali ya juu, tukiamini kabisa ni mechi ya ushindani. Ile ilikuwa ni mechi ya FA na hii ni mechi ya ligi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hata game plan zake zitakuwa tofauti unapocheza FA, unapocheza mechi ya kutafuta alama, kwa sababu mechi ya kutafuta alama na mechi ya kutafuta matokeo, basi strategy zake zinakuwa tofauti kutokana na uzito wa mechi zenyewe. Lakini kubwa ni kwamba tumefika Mbeya salama, turudie kumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwenye hilo. Na labda niseme tu ni kwamba kwa niaba ya technical bench letu sisi tuko tayari kucheza na Ihefu kesho.
Mwalimu, ubingwa bado uko wazi na kwa sababu bado hajafikisha alama ambazo kuzipata.
Naam. Naam.
Mchezo wa kesho upo kwenye zile tafsiri za kwamba alama tatu ni muhimu kwa ajili ya kuwania ubingwa.
Hiyo ni kweli kwa sababu siku zote kule kwetu Tanga tuna kauli nasema hivi mwisho mpaka ifike mwisho.
Naam.
Kwa hiyo na kwa sababu bado tuko kwenye kinyang'anyiro, sisi bado tuko kwenye race. Kwa hiyo mechi ya kesho na umuhimu wa kipekee vile vile zidi alama tatu. Kwa hiyo kwa kuwa tumesema haiwi mwisho mpaka ifike mwisho, basi ni kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapambana, tunashindana na mwisho yote kupata matokeo mazuri.
Wamekuja hapa wakubwa wenzenu, Young Africans ambao ndio vinara, Azam pia, wote wamepoteza kwenye uwanja huu. Pengine alert hiyo inawapa tahadhari namna gani ninyi ambao mnakuja tena kukutana na Ihefu ambao waliwaadhibu wale ambao ni wakubwa wenzenu?
Kwenye kauli yangu ya mwanzo nilisema tunawaheshimu Ihefu. Tunaheshimu Ihefu kama timu nzuri, kama washindani wenzetu ambao wako kwenye ligi. Kwa hiyo naamini kabisa ni kwamba na wakiwa nyumbani wakoje. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu kama hiyo tutazichukua tukiamini kwamba tunacheza na washindani ambao wana uwezo mzuri hasa wakiwa nyumbani kwao.
Unafikiri ushindi mliopata mechi iliyopita utawapa morali kubwa zaidi ya kuwaona Ihefu hawatakuwa na nguvu tena mbeleni?
Kama nilivyosema awali, ni mashindano mawili tofauti. Mechi ya tuliyoshinda tumeshinda kwenye FA na hii ni mechi ya kutafuta alama. Ile mechi ilikuwa ni ya kutafuta matokeo. Matokeo tuliyapata sisi. Sasa tunaingia kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta alama. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza ya kutafuta alama yamekamilika. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho tutakuja kupambana na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mashabiki wa Simba watarajie nini ama una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba ambao wanataraji kusafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja kushuhudia kikosi chao hapo kesho?
Kwanza waamini kabisa tumekuja kushindana, hatukuja kutembea. Tumekuja kushindana na mshindani mwenzetu. Ihefu ni moja ya timu nzuri, narudia kwa kusema hivyo kwamba ni timu ambayo tayari imeshajenga kama timu ya kiushindani. Kwa hiyo tumekuja kushindana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mimi siku zote ni muumini wa wachezaji wa 12. Wachezaji wa 12 siku zote ni wapenzi wetu. Kwa hiyo Mungu atakaojaliwa kuja basi waje ili watimize wajibu wao kuwasupport wenzao, kuhakikisha kwamba tunapambana na mwisho kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Pengine kuna wachezaji ambao utawakosa kutokana na sababu mbalimbali.
Mpaka sasa ni mapema mno Kuzungumzia hilo kwa sababu wachezaji tumekuja karibu wote, kwa hiyo kiasi cha kuwaombea tu Mwenyezi Mungu awajalie salama, walale salama, waamke salama, inshallah kesho waje watimize wajibu wao. Nawashukuruni sana sana, mbarikiwe sana. Asante Shukrani sana.
Karibu sana.
Asante.